Juu kichwa chini, akazikwa, juu yake akawekewa kanisa la St.
Mwalimu,
Peter liliko Vatican, Italy.
mwalimu,
Paulo akachinjwa kichwa kando, shingo na Wayahudi. Hiyo historia unayo vizuri. Alafu unakuja unazungumzia Paulo, unamjua wewe?
mwalimu.
Naam.
Alafu Paulo ni Mkatoliki, yeye ni matatizo, na alafu wanapinga Katoliki.
SDA. Alafu hapa anamsifu.
Kuna kitu anaficha huyu.
Hii ni hatari. Mwalimu, nisomee 12:6 Wakorintho wa pili.
Ndipo Wakorintho wa pili 12:6 nasema, maana kama ningetaka kujisifu ningekuwa mpumbavu, nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihisabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
Nisingekuwa mpumbavu. Endelea. Kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia. Endelea. Ili zaidi ya hayo ayaonayo kwangu. Endelea. Endelea.
Inaendelea kusema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mavuno
Kwa wingi kupita kiasi. Maliza. Wa mafunuo hayo.
hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe
Nini? Nini? Wanani? Wanani?
wa shetani.
Unaona maneno hayo? Mwenyewe anakuambia alipewa mwiba katika mwili. Huu mwiba gani? Wa mti gani? Uje utuambie hapa. Tena mjumbe wa shetani. Hayo yote shetani ni mbaya wewe. Anaweza akaja hapa akakwambia mimi ndo Yesu. Takbir! Yesu mimi. Na ukakubali wewe. Ndio hapo unaingia naye motoni. Kumbe Ibilisi tumekuja na ujanja huo.
Alafu mwiba si kitu kizuri tena wa shetani.
Kwa hiyo yote ndio unayoleta hapa. Rudi juu 11 hapo anzia 16.
11:16 nasema tena,
Nini? Paulo anasema nasema tena.
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Mtu asidhani ya kuwa ni mpumbavu. Huyu hapa amedhani hivyo kuwa si mpumbavu. Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Endelea.
Lakini mjaponidhania hivi,
Lakini mkinidhania kuwa mimi ni mpumbavu,
nikubali kama mpumbavu.
nikubalini mimi kama mpumbavu. Endelea.
Takbir!
Maliza.
Inaendelea kusema, ili mimi nami nipate kujisifu nga kidogo.
Ili mimi nami Paulo nipate kujisifu.
Wajua alikuwa Mtaliano.
Lengo lake lilikuwa ni kujisifu, na akakamata na ukakamatwa kweli kweli. 4:1.
14:1 Wakorintho wa pili.
Wakorintho hiyo hiyo
Inasema 14:1 inasema
anzia 4:14.
4:14 Wakorintho wa pili inasema hivi, wa kwanza
Wa kwanza kuna hoja tamu sana hapo, nataka nimwachie mchungaji.
4:14 inasema, mwalimu,
Inasemaje? Changamka.
siandiki hayo ili kuwataharisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Siandiki hayo ili kuyatayarisha, kuwaonya kama watoto ni wapendao. Endelea.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Tulia. Ijapokuwa Paulo anawaambia, ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, na kweli yako madhehebu mengi sana katika Kristo, mna walimu 10 katika walimu 10 katika elfu katika Kristo, lakini
walakini hamna baba wengi.
Paulo anawaambia lakini hamna baba wengi nyinyi. Endelea.
Inaendelea kusema, maana mimi ndimi niliyewazaa
Maana mimi Paulo ndiye niliyewazaa nyinyi wa Kristo. Endelea.
katika Kristo
Katika Kristo kwa njia ya imani, kwa njia ya Injili.
kwa njia ya imani ya Injili.
Naona maneno hayo. Kwa Wakristo wote baba yao Paulo, yeye ndio amewatoa nyinyi, sio Yesu.
Yaani Kristo umeanza kwa Paulo, Yesu hayuko.
Baba yenu Paulo. Na ndio maana kuna mzungu mmoja anawaita Paulian Christian. Paulian Christian. Yaani nyinyi ni Wakristo wa Paulo. Hamna habari kabisa na Yesu. Na ndio maana utakuta mtu anaweza akajisatiti kufa kupona kumtetea Paulo zaidi kuliko kumtetea Yesu mwenyewe. Ndio kwa nini baba yenu huyo aliowazaa mwenyewe ashasema. Utapinga wapi? Mwenyewe kishasema hivyo. 9:1.
9:1 Wakorintho wa kwanza inasema 9:1 inasema hivi, je, mimi si huyu, si huru?
Wakorintho wa kwanza. Inasemaje? Si huru. Je, mimi sio huru?
Mimi si mtume?
Hivi mimi si mtume? Maswali yote anauliza hapo.
Mimi sikumuona Yesu Bwana wetu?
Hivi mimi sikumuona Yesu?
Ninyi si kazi yangu
Hivi nyinyi Wakristo nyinyi si kazi ya Paulo nyinyi?
katika Bwana?
Yaani msiba, endelea.
Endelea akisema, kwa maana ikiwa mimi si mtume
Kwa maana ikiwa mimi si mtume ni kwa wengine kama sisi, Paulo si mtume kwetu, lakini
kwa wengine, takbir,
kwa hawa kwenu nyinyi.
lakini ni mtume kwenu ninyi.
Yeye anajipiga kifua, analo
Kristo
Hapo hapo 11 chini mafundisho yake.
11
Alipowazaa, je, anawaambia nini 11 chini hapo?
9:11 nasema ikiwa sisi tuliwapandia
Inasemaje? Anasema ikiwa sisi tuliwapandia
ninyi vitu vya rohoni,
nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Paulo haya amekuja anaambia anataka kuvuna vitu vyenu vya mwilini.
Toka.
Vitu gani hivi anavyotaka kuvuna kwa mwili wenu?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tano ngapi mwalimu?
5:15.
Wakorinto, Wagalatia inasema,
Galatia. Yote mafundisho ya Paulo. Maana Galatia ni mtume Paulo kwa Galatia, Wakorinto hiyo wa kwanza na wa pili, Wathesalonike, yote vitabu vyake anasema nini hapo?
anasema lakini
Anasemaje? Sikia sasa kiranga hicho ukimwi huo anaofundisha Paulo. Ukimwi anasema lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Haya, si ukimwi huu? Huyu jamaa ni jambazi, uelewe vizuri. Yaani ni jambazi mkubwa.
Takbir!
Ndugu yangu wanaambia wakulane. Ni Paulo 3:15 Galatia hiyo hiyo.
Galatia 3:15 nasema mwalimu,
Sikiza agano lake hilo,
ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Anakuja anaambia, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu.
ijapokuwa ni agano la mwanadamu,
Ijapokuwa hili nalofundisha ni agano la mwanadamu, yeye Paulo. Endelea.
hata hivyo
Hata hivyo, japokuwa la mwanadamu, hata hivyo likiisha kukamilika, na kweli lilikamilika.
likiisha kuthibitika,
Endelea.
hakuna mtu alibadilishaye
Hakuna mtu atakayebadilisha chochote katika agano la Paulo mpaka kiyama kinafika. Utabakia kwa Mkristo na motoni unaingia.
wala kuongezea neno.
Endelea. Wala hutaongeza chochote, amri ashafunga. Yeye ndo baba yenu, pende ukatae.
Yesu hawajui.
Hawajui wakijiita Mkristo, baba yako Paulo ndo mwenyewe kashasema hivyo. Timotheo wa kwanza 1:18, andiko umekosa kulisoma.
Tema.